Oh, blaza. Mambo vipi?
Fresh
Ah, fresh uzima upo? Fresh kabisa.
Fresh mwanangu.
Eti. Eh?
Amani amani.
Sasa sikia.
Naam.
Bana, mimi kuna issue nataka nikusaidie rafiki yangu. Najua wewe ni kijana shupavu sana.
Ndio.
Mimi ni mtabiri ya mtu anavyoishi.
Sawa sawa.
Natabiri maisha ya watu, natabiri uhalisia wa binadamu anavyoishi.
Ndio ndio.
Mimi nimeshakuona na matatizo makubwa sana katika mwili wako na katika maisha yako.
Ndio. Ndio ndio.
Cha kwanza wewe unavyoishi wewe, kwanza unaishi nyumba ya kupanga, uongo?
Kweli kabisa hilo.
Na hapo ulipo hapo na simu kubwa, uongo kweli?
Kweli kabisa hilo. Kweli kabisa.
Alafu nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mama mwenye nyumba anakudai kodi, uongo kweli?
Ah, ndaye ananisumbua kweli nakwambia.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Ndio ndio nakusikiliza.
Mimi nataka nikufanyie utabiri.
Ndio.
Nataka nikuondolee mikosi yote, majanga yote nataka nikuondolee kabisa.
Kweli.
Uko tayari?
Nipo tayari mimi mtabiri.
Unatakiwa kila kitu ulichokuwa nacho mfukoni unanikabidhi, tunafumba macho, tunamuomba Mungu kwa pamoja.
Ndio. Sawa sawa, haina tatizo.
Aya, naomba naomba.
Asante sana mtabiri. Ndio utakuwa umenisaidia sana ndugu yangu.
Ai, haina shida, haina shida.
Eh?
Haina shida.
Matatizo, matatizo kibao, matatizo.
Asante, asante sana. Leta leta leta, hii ndio.
Eh. Sawa. Eh.
Nazitaka sana hizi.
Eh, hapo.
Mama, unavutaga bangi wewe.
Eh, hapo. Si unajua mambo bwana, anachoma mahindi, imemchoma mahindi, si unaelewa tena.
Jamani, elfu kumi kumi hizi. Mama yangu huyu ana hela.
Ya bwana, ndio ndio ndio.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Nakusikiliza kwa makini sana.
Kwanza wewe unaonekana una baraka au una nyota kubwa sana. Fanya hivyo mkononi mwako. Unaona sasa hii alama kubwa sana ya nyota.
Kweli.
Yaani una nyota.
Sawa sawa.
Una nyota sana. Sikiliza sasa.
Watu tu wananikwamisha eh.
Fumbe macho. Fumba macho sasa. Sasa hii unafumba macho unaomba kimoyomoyo. Haitakiwi unapoomba mtu asikie. Ndio maana sana mtu akisikia tu unaomba, mtu ana riziki yako anapoteza. Haya tunaomba.
Mtabiri tayari shamaliza maombi mtabiri. Vipi mtabiri, hamna maneno yanayoendelea? Mbona nasikia kimya? Eh?
Sasa leo tupo hapa kwa ajili ya darasa maalum, darasa ambalo linalokufanya mtu uwe stable, uwe strong kama mimi. Kama ikijitokeza emergency usiku, kama mwizi akiingia katika 18 zako, umemkamata, umemkamua chini kabali, umeua, umeua, unakuwa legelege kama mtoto wa kike. We mtoto wa kiume bwana. Leo tutakuwa na darasa maalum la skauti, komaza miili yetu iwe sawa. Sasa nikisema yu yu, nikisema ya ya, sawa. Hasa we waluwalo, hata we kibonzo, una kichwa kikubwa lakini akili hauna. Yaani kichwa chako kinakuwa kama maji vile. Alafu mkienda shuleni mnafanya kufanya vituko, yani mnapenda kunizalilisha nyinyi watoto, yani mnakuwa kama wewe. Alafu mnapenda kunipa tabu nyinyi, mzee wa sukari ya warembo mimi, yani sijui kwa nini yani. Tunaanzia sekta maalum. Stand by. Mguu pande, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa, kushoto geuka, mbele geuka, kulia geuka, up.
Yes, sir.
Say yes sir.
Yes, sir.
Sio nakuwa legelege. Say yes sir. Nakuwa kama ujala. Yes sir. Toa sauti mtoto wa kiume, say yes sir. Mbele geuka, mguu pande, mguu sawa, kushoto geuka, Huyu kioloza mwenzenu sijui yuko wapi huyo. Mbele tembea. Chop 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 chop. Jinga kabisa.
Dada samani. Dada. Mambo vipi? Ah, safi mzima kabisa. Ah, mimi niko poa kabisa. Sema nini? Mimi naitwa Jumanne. Ni mtabiri maarufu sana nchini Tanzania. Nina uwezo wa kutabiri maisha yako, nina uwezo yani wa kukufungulia mwanga uliokuwa sahihi kwako. Unaona? Mimi nataka nikutabirie. Uko tayari?
Niko tayari.
Ah, okay. Ngoja niweke vizuri kofia yangu ili utabiri ufanyike sawa sawa. Kitu cha kwanza dada yangu, wewe unasumbuka sana. Unatafuta mwanaume wa kukuoa lakini hujapata. Uongo kweli?
Kweli.
Dada wewe, mimi nishakuona unahangaika sana kutafuta kazi, lakini kila sehemu unapoenda unakosa kazi. Uongo kweli?
Kweli unachokisema.
Ni kweli eh? Mimi nilijua kabisa kwamba wewe ulipo hapo huna mtoto hata mmoja. Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Na hapo ulipo umebeba begi, ndani ya begi kuna nguo. Uongo kweli?
Kweli, yani
Alafu una shilingi 50,000 kwenye begi. Uongo kweli?
kweli.
Alafu na simu kubwa. Uongo kweli?
Da, kweli kabisa kakao.
Sasa jiulize, nilijuaje? Mimi ni mtabiri, natabiri maisha ya watu na ninajua kabisa ili uweze kufanikiwa lazima ukutane na mimi. Unaona? Hiyo saa uliovaa hiyo ulinunua 5,000. Uongo kweli? Mimi najua. Sasa nataka nikufanyie maombi. Naomba begi lako. Maana unapofanya maombi huruhusiwi kuwa na kitu chochote kile. Yaani inabidi ubaki wewe kama wewe tu.
Sawa. Sawa kwa
Leta begi. Tuweze kufanya maombi.
begi lako nitoe.
Nipe begi.
Kwa nitoe nikupe.
Unanipa begi, unanipa kila kitu.
Sawa, nashukuru kakaangu. Haya, asante.
Na hiyo saa dadangu sasa.
Poa, unanikumbuka kweli?
Ah, blaza mimi sikukumbuki blaza wangu.
Au nikumbuki si ndio? Au kumbuki ulichonifanyia eh?
Ndio.
Siku zote njia ya mwongo ni fupi. Umeelewa? Mimi tengeneza upata kitu siku zote. Asubiri. Kwa hiyo ndo shughuli zako si ndio mtaani? Au nikumbuki? Mimi nakuuliza unikumbuki?
Dada nisaidie basi dada yangu.
Akufanya nini dada huyu?
Amenibia begi langu kaka.
Huyu tapeli mkubwa huyu katapeli juzi tu hapa. Mimi nimekutana naye kule kachukua hela zangu huyu.
Kaka, tapeli. Nashukuru kaka. Asante.
Tapeli mkubwa huyu.
Nashukuru kaka, nashukuru. Asante.
Haina shida kwa makini na matapeli wako, umeelewa?
Ah, nashukuru sawa kakaangu, nashukuru.
Sawa.
Haya.
Haya.
Humu ndani kwako sikutaki. Wewe.
Shida nini jamani?
Tena uniishie hapo hapo.
Eh?
Shida nini hujui? Siwezi kukaa na mwanaume suruali. Siwezi kuishi na mwanaume ajui na kula nini na lala wapi na leo. Sitaki kukuona. Nenda. Ondoka.
Jamani,
Unanijua wewe?
naomba unisamee, naomba unisamee jamani.
Unanijua? Wewe niangalie vizuri, ulinikuta hivi.
Naomba unisamee. Eh?
Ulinikuta hivi na kuuliza.
Mambo yote tuliyofanya jamani. Eh?
Mambo gani mimi na wewe tumefanya?
Ah, jamani baby, tatizo nini?
Nishakwambia humu ndani kwangu sitaki kukuona. Unataka niongee? Eh?
Ah, sio kweli jamani, unanizalilisha ujue.
Sio kweli nini?
Unanizalilisha.
Nikulishe, nikuvalishe mwanaume yule.
Unanizalilisha na kuuliza unanizalilisha.
Kudhalilisha hao watu hawanihusu. Hawanipi kula, hawanilalishi, hawanipi pumzi. Hawanihusu, nishakwambia. Ondoka.
Si unanifukuza mimi?
Naomba uondoke. Sitaki kupandisha mashetani yako, toka.
Sasa subiri. Subiri. Sasa subiri utaona.
Siogopi wala sikuogopi. Kwenda.
Subiri kwanza. Nataka nione tu.
Mama, nikupe simu ya nini? Niambie kwanza.
Nataka nione simu yako.
Ujue kaka unachekesha. Yaani simu yangu mimi. Wewe uangalie uweze. Simu yangu mimi.
Leta simu hapa.
Naenda kumwambia kaka umechukua simu yangu.
Wewe sikia. Kiniletea mavi hapa alafu kinitia inzi inzi hapa, nitakuzingua na wewe. Kwa dada, sogea kwanza, njoo chukua simu yako. Njoo chukua simu yako.
Mimi naenda kumwambia kaka amenichukulia simu yangu.
Njoo chukua simu yako.
Utaona naenda kumwambia. Naenda kumwambia kaka nataka simu yangu.
Wewe tambo kama ile alafu napita nalo mtaani hapo nazunguka zunguka tu na unaringisha ringishia, unadundisha dundishia watu. Wewe vipi wewe? 155,000 tu hii hapa. Nalipia kodi ya nyumba, napata hela ya kula, maisha yanaendelea. Eti mtoto wa
Nini tena?
Kaka, kuna kaka kaninyang'anya simu yangu.
Nani aliyekunyang'anya simu?
Nilikuwa napita.
Kwa makubaliano gani sasa?
Kanisimamisha.
Ah, nyamaza unielezee basi.
Kaka, kanyang'anywa simu.
Huyo kachoka kuishi twende twende.
Naona umenifuata tena, uongo? Au umeniletea nyingine, uongo?
Eh, nimekuletea nyingine, subiri nakuja.
Mtoto mzuri kweli wewe. Mtoto unaita. Toto. Vipi? Eh? Naita kabisa. Shika basi hata kidevu basi.
Hivyo kaka unajiamini sana eh?
Mimi najiamini, mbonge la mbavu, shupavu, kudadadeka, hamna mnyao yoyote, mchizi yoyote anayeniweza mimi.
Asante.
Mimi ndo brigedia kitaa chote. Mimi ndo
Mewe.
Poa. Wewe dogo ndo amchukulia mdogo wangu simu.
Eh, kidume huyo.
Rudisha simu, leta simu hiyo. Nunulia simu hiyo.
Kidume huyo.
Bisho nini wewe? Ufanyikazi wewe unanyang'anya watoto watu simu sio? Ni kuharibu. Hebu tembea basi. Pumbavu nini? Chek. Wewe dada. Subiri hapo.
Kwani wewe kaka una shida gani? Bwana mimi sitaki. Sibishani, wewe una shida gani na mimi sasa? Sitaki.
Leta hapa.
Wewe niache.
Hebu leta.
Tembea
Nipe pochi yangu. Nipe pochi yangu. Naenda kumwita mume wangu nasema.
Wewe nenda kupigaje?
Naenda.
Unaniletea uzuri hapo.
Yaani ni mtu kabisa ninachukua pochi yangu alijui pochi nimenunua bei gani, nilivyo na sura ngumu lione.
Leo naenda kupiga hela.
Yaani wewe upo hapo unacheza cheza tu hata hujui mke wako matatizo gani yalonikuta. Hapa ninapokuja hapa nina matatizo, wewe unacheza tu.
Umeniambia? Umenipigia simu?
Sasa nakupigiaje simu na wakati hapa yenyewe pochi imebebwa, hiyo simu natoa wapi?
Ah we.
Yaani mume wangu huko nilikotoka, yaani matatizo tu.
Ehe. Ulikotoka.
Nimemkuta mkaka mmoja si anavuta bangi, si anafanya nini, amefunga kitambaa cha kijani pale amesimama.
Ah. Hivi hao watu wananichanganya, anavuta bangi umesema eh?
Ndio.
Ah, hawajui kama mimi navuta kiko eh?
Basi tena unanisaidia kuchukua, uanze kuongea maneno yasiyokuisha.
Kumbe nikaue.
Tena unanisaidia kuua, kuchukua pochi, kuua ndo nini bwana? Ah.
Subiri mke wangu. Twenzetu.
Twende ndio.
Twenzetu.
Baba, kumbe ndo tabia yako. Wote umefunga wewe. Namwambia mama.
Unapuuza puuza.
Namwambia mama. Namwambia mama.
Unamwambia kitu gani sasa? Alafu wewe kioloza unajifanya wewe kimbelembele cha kuweza kuchunguza chunguza mambo ya watu wazima. Nakwambia kioloza, maji kwa mazito kuna nini mtoto?
Sasa wewe unakula
Wewe ya nini haya na kuhusu nini? Alafu mtoto hapa wewe. Hivi wewe mtoto, hivi kwa nini unakuwa mnafiki mbea mbea namna hiyo? Hivi ulichokiona kuna unachoropoka lopoka, si nini, sina kwenda kumwita na kumwambia mama, unataka kumwambia kitu gani wewe?
Namwambia mama.
Mwangalie vile.
Umekula chips.
Chips hizi zinakuhusu nini? Chips sawa chips. Si nimekula mimi.
Ina maana mimi mamangu atoe mikono yake kwa ajili ya kukupikia wewe, alafu unakula kula tu unadanganya. Hivi uone aibu kama leo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eh?
Mwangalie kisura chake cha gwadu gwadu vina macho yake mekundu.
Hivi wewe mtu mzima mtu mzima. Naenda kumwambia baba uliko, naenda kumwambia hivi mama ulikuwa unakula chips. Nimekuona pale kwa macho yangu. Na maana mimi sina macho.
Wewe mtoto, vitu vingine unavyoona watu wazima unamezea mate. Yaani wewe kila mtu unayemuona awe ni mtoto, awe ni mtu mzima, yaani wote unaona sawa tu, si ndio? Eti ndio.
Nimwambia mama.
Nini sasa unamwambia? Haya, na muite mwambie hicho unachotaka kumwambia. Ovyo.
Mwenyezi Mungu apende, namwambia mama.
Wewe umwambie kitu gani sasa?
Namwambia hivyo hivyo.
Alafu mbea mbea wako mimi ndio maana vitu vingi mimi nakunyima wewe mtoto.
Ukavumilia fomu yako. Watu wanajua unafunga ufungi, baba wewe.
Wakati mwingine maji mazito unapokuwa maji ya moto lazima utafute pa kujipooza.
Una tabia mbaya baba. Na maana hayo unavyoenda huko kutafuta kumbe unataka kula eh.
Sasa wewe nini unachota nini?
Nisimwambie mama. Ina maana ninyamaze mdomo wangu uone ufunga.
Ovyo, atakushinda wewe mtoto nakwambia.
Wewe uendelee.
Wewe.
Mamangu anapotoa mikono yake kwa ajili ya kupika, wewe unakaa tu unaanza kula. Wewe mtu mzima huwezi kuvumilia, huwezi kuvumilia. Alafu kesho unashindwa kumwambia mke wangu bwana mimi hivi na hivi 1 2 3. Unashindwa kumwambia wewe kazi tu unakula kula.
Yaani wewe mtoto unaponipa tabu wewe. Yaani ingekuwa kama kukuuza mimi nakwambia nishakuuza. Na muite Mamako mwambie, mwite. Sasa kutoa ushuhuda wewe. Wewe unifanye mbele mbele sana ushuhuda. Mwite umpe ushuhuda.
Mimi ndo kioloza.
Ah.
Pia yaani baba mzima siku ya Ramadhani mwezi mtukufu hutaki hata kufunga. Hivi wewe, nini?
Ah. Eti mimi ndio kioroza. Haya mwite sasa mwambie tuone.
Mama! Mama!
Ovyo.
Njoo! Baba nimemkuta pale anakula zake chipsi, namwambia wewe tumefunga, anajifanya muongo. Chipsi zile pale
Wewe Bakioloza. Hebu rudia mwanangu, anafanyaje babako?
anakula chipsi. Nimemkuta kajokea hivi.
Anakula chips. Wewe kioroza wewe.
Mtoto,
Wewe kioroza unatoa
Huyu anakula chipsi.
wewe si umefunga?
ushuhuda kabisa, unakaa namna hiyo, unagangamana, unajipinda mgongo, unatusha kifua chako mbele, toa ushuhuda.
Wewe si umefunga mume wangu? Ah, usitoe macho.
Ulikuwepo wewe mtoto wewe.
Oloza mwanangu, nenda kalete hizo chips tuone.
Wewe kioroza wewe.
Hiyo
Jamani wewe mtoto wewe usinipe KIA mimi jamani.
Bakioloza, wewe si umefunga? Hapana
Wewe kioroza wewe, kioroza. Wewe kioroza wewe.
nenda kalete mwanangu.
Wewe mtoto unakwenda wapi? Kioroza.
Bakioloza hii hapa.
Kioroza.
shika hivi.
Bakioloza. Wewe si umefunga mume wangu, si umefunga wewe? Eh?
Nimemkuta pale hivi, usiseme usiseme.
Bakioloza. Unatoka unaniambia nikupikie nani iftari, kumbe unani hujafunga. Ah, umeniaibisha mume wangu. Da. Ile mume wangu wewe muongo. Yaani kila siku unidanganye mimi mume wangu.
Basi ameisha unaongea.
Ah, sawa, twende mwanangu.
Yaani mimi sipendagi vitu.
Mume wangu wewe twende tukakuone.
Mke wangu mimi asumbuliwe.
Mwenyewe na sura ngumu huyo umemuona.
Sio sura ngumu, nisikilize mke wangu. Mimi hata kama akiwa na sura kisista, mimi twanga.
Wewe jitepe afu tufike kule.
Akiwa na sura ngumu, mimi twanga. Twende.
Nakwambia jitepe tufike kule.
Naikusumbua mtaani hapo watu wote wananijua. Sikiliza sasa. Leo naenda kupiga hela.
Yaani wewe upo hapo unacheza cheza tu hata hujui mke wako matatizo gani yanakusumbua.
Kabla subiri, subiri kwanza, subiri kwanza. Unaona kwanza.
Hapa ninapokuja hapa nina matatizo, wewe unacheza tu.
Sikiliza mke wangu. Lazima niangalie kwanza, je, pachingi yangu itaenda vizuri? Umeelewa?
Wewe lete sifa zako afu ufike kule upigwe. Tuondoke bwana ukanichukulia mimi vitu vyangu.
Naenda kuua. Naenda kuua. Nimeshakwambia mimi unipeleke kwa huyo mtu.
Wewe.
Eh.
Basi unaongea ongea.
Nini? Nini?
Mtu mwenyewe huyo hapa aliochukua pochi yangu.
Ah, mke wangu bwana, acha kumsingizia mkaka watu bwana.
Namsingizia kwani uioni si yapo au uioni?
We jamani mke wangu.
Acha kujichekesha chekesha kama chizi kwa jala jipya, ninataka pochi.
Eh? Ai sasa sikiliza blaza. Subiri na wewe. Acha kuwasingizia kaka watu.
Wewe hii nini?
Wewe acha kuwasingizia hiyo approach yako, hiyo mwenzako anakupea zawadi rafiki yake.
Kumbe unakuwa na wanaume wengine kumbe maboya.
Ila kwa kweli.
Eh, sio la kwangu.
Pochi hapa ya kwangu.
Kwa kweli.
Eh, sio la kwangu.
Pochi hapa ya kwangu nichukulie.
Eh, huyu hapo mgomvi tu huyu, huyu mgomvi. Huyu mwanamke huyu hapo kisilani. Mimi kila siku namwambia acha kisilani.
Wewe, achana na mimi angalia hii nini?
Wewe acha kisilani wewe.
Si pochi hiyo.
Eh, blaza usio unanuna sana.
Kwa unahitaji au ondokeni basi.
Eh? Eh, ndio blaza.
Nini? Si ni pochi hiyo?
Hiki kipocha na eh.
Ongea basi, nyosha maelezo, shida gani iliyokuleta wewe?
Blaza.
Chukua pochi afu masuala ya kuwa na wanaume wasiojelewa ndo sitaki.
Wewe acha ugomvi bwana.
Nichukulie pochi yangu.
Acha.
Mke wangu wewe umenipoza. Nimepigwa vibao, nimeshindiliwa.
Wewe bwana umeniacha bwana. Wewe umesema wewe mwanaume wewe. Unapenda kujitoa mwanga. Twende nikakuchukue. Ukachukua, mbona hujauleta sasa?
Nikwambie kitu mke wangu. Yule jamaa nilivyomuona tu nikasema hapa. Nikasikia sauti za mbali. Napanda Italia parapanda.
Yaani wewe ungekufa one kwanza.
Para.
Eti twende tukifika kule nitaongea naye atanipa.
Ndio.
Mbona hujapewa sasa? Wewe si mwanaume wewe.
Wewe sio pale. Mtu mwenyewe kwanza sura yenyewe umeiona? Sura yenyewe umeiona?
Nipe hela nikanunue.
Nikupe hela? Nikupe hela? Wewe mimi sikupi hela.
Umeniambia lakini chukulia pochi yangu.
Wewe mimi ningekufa pale sembe ningeiona.
Ni ungekufa kwanza ndo vizuri ungekufa ningeolewa tena mwanaume mwingine.
Ningekula tena mimi wewe. Ningekula tena.
Ni mwanaume gani ninaogopa watu? Ah, siogopa watu.
Sasa chooni huko makumi kumi una shida gani jamani? Mbona mna makusudi jamani humu ndani? Kosa sende chooni. Hebu subiri nitamkomesha. Wewe bibi, subiri kwanza. Subiri kwanza. Vipi? Tumbo gani ndio kwenda kunywa tu jamani? Unataka kusifika chooni na kusubiri kwanza kwenda kunywa tumbo gani namna hiyo?
Wananumiza kweli.
Tumbo inakuumiza hiyo vipi? Unataka unyumba watu wengi, kila mtu anakwenda chooni, wewe muda wote unaenda chooni wewe kwa sababu gani? Wewe uwendi humu chooni. Wewe vipi uingii chooni? Chooni kuingia kila wakati kwa sababu gani? Sisi tunasimama hapa sio watu na kwenda chooni. Uingii nakwambia. Nakwambia uwe. Hey, na lako wewe. Wewe upoje mtu gani wewe? Haki ya Mungu nyumba kubakiza wandazi. Mimi tu kama yule kabisa inaenda kunya kutwa mara 8 chooni. Hebu niambie kwa choo kutakuwa choo. Wewe usijaza choo peke yako wewe nyumba nzima. Unalipa shilingi ngapi wewe? Na hata simu na
Wewe simama. Tenda
Kwa begi mzee ondoka.
Wewe mzee vipi wewe kwa fasta wewe?
Sasa mnachukua jamani begi langu mna nini lakini?
Tembea basi. Ondoka.
Vijana wa mjini jamani. Sasa mimi mna nini? Mna tatizo gani? Nyinyi nendeni lolo begi. Najua begi langu nyewe mnalo. Hilo mlochukua la kwenu.
Oya, chini hapa bwana. Angalieni.